Wewe unafanya nini hapo?
Mjomba nakula.
Eti nakuona. Unaniacha shamba peke yangu unakula tu.
Sehemu yangu ilikuwa nishamaliza kulima mjomba.
Ushaanza kulima, umemaliza kulima kule majani yaliyojaa vile. Hivi una akili sawa sawa wewe? Mimi kunishushia shamba kule ni peke yangu mimi wewe. Wakati ugali unakula huu mahindi hayo nilima mimi. Mbona una akili mbaya wewe? Mbona mama yako kuona akili kama hiyo? Wewe, mwangalie macho yake vile. Kama bado na lango. Unatafuta nini wewe? Eh?
Mjomba,
Chakula changu nakula, lakini shambani kuja kunisaidia hutaki.
nitaenda mjomba.
Unaitafuta nini bwana? Mbona mimi napenda kupenda sana mjomba wangu wewe? Eh? Acha kula kula hapo. Kumbavu nini?
Mjomba. Mjomba, nasikia njaa mjomba.
Bana wewe. Wewe. Kula na kula wewe. Wewe. Kuja shamba utaki lakini kupenda kula tu. Takufumua wewe. Ama che. Nipisha hapo. Je, ngali. Takupiga jembe mimi. Pumbavu.
Mwana unapata tabu kwenye dunia mama. Mama, hivi unasikia? Kuna kitu nataka kukwambia. Mwana unapata tabu kwenye dunia mama. Uko wapi mama? Fanya urudi mama. Uko wapi mama? Mwana unalia sana.
Ila mtalima. Mnaka kijiweni pale watu unamtesa nani, unamtesa nani? Sasa hesabu yenu ndio hiyo. Utalima leo. Maneno mengi kwenye kijiwe pale. Wow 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 wow. Na waangalie tu. Ajabu yenu ndio hiyo, lima hapo. Lima bwana. Wewe nini? Changamkeni bwana, lima bwana wewe nini? Wewe. Maneno mengi kijiweni pale. Kama utalima hapo. Utalima. Changamuka bwana. Mbona wewe? Lima hapo. Wewe. Utakoma siku nyingine kuchangia mada isiyo wahusu. Maneno mengi kijiweni. Limeni hapo. Wewe. Hapo lima vizuri. Changamuka bwana, lima vizuri. Na wewe utalima hapo. Nataka mpaka mfike kule. Kabisa hapo. Wewe. Napiga fimbo ya mgongo mimi. Wewe. Wewe. Mukome siku nyingine. Ongea ongea. Mnaingilia mambo yasiyo wahusu, eti unamnyanyasa unamnyanyasa. Yeye wahusu nini? Sasa dawa yenu ndio hiyo, mkiongea tu kulima. Tena mnalima vizuri nyewe mnanifaa nyinyi. Kabisa. Mnanifaa kabisa. Lima bwana, lima hapo. Ehe, lima. Nenda kule bwana. Lima. Wewe.
Anaweza sema yana bahati au maisha yake yana nuksi, maana kila nachofanya nakosea, ama seme ndo ile mikosi inatokea kwa vitu akifosi.
Tena anakosaga tena, anawaza ataishije bila ya mama, akifikiria nyumbani kwao kahana mana, labda angesubiria fungu lake ngepatikana, anajizuia na kisasi asijefanya, ila tena na tena lawama alishushiwa, kazi ngumu kufanya na wizi akasingiziwa, akimkumbuka mama na baba shatangulia, kabaki msaada hana, hata ndugu kwa familia. Ololololo, nani wa kumtetea tena? Mana mama.
Hivi ulifikiria nini kuandika nyimbo hiyo? Mbona kama inakugusa na inakuhusu mwenyewe katika maisha yako?
Amna, nimefikiria tu changamoto nazopitia nyumbani, ni kama naandika hivyo.
Ah, okay. Unajua kipaji ulichokuwa nacho na mziki unaofanya ni biashara. Kwa hiyo changamoto ni ndogo sana kuliko kipaji ulichokuwa nacho, na kipaji kikubwa sana kuliko changamoto unazozipitia. Na kitu ambacho kijui, hakuna wasanii ama hakuna chochote kile unachokiona kinang'aa kikaanza kwa kung'aa. Lazima kilianzia chini na watu wakakiponda na kukiongelea vibaya, lakini mwisho wa siku ikaja kikakua juu. Labda nikwambie kitu kimoja, let me tell you. Dhahabu watu wengi sana wanaiona ni kitu chenye thamani, almasi na madini mengine, vitu vyote vya thamani. Lakini ukiangalia vinapotokea, huwezi amini kabisa kama dhahabu ndio ile ambayo inayochimbwa chini kwenye matope na udongo. Maisha ni mchakato, ni process. Usikate tamaa. Narudia tena kusema kwamba changamoto zisikuwekee ukuta.
Ndio.
Naamini katika wewe, na ndio maana kila siku lazima kwanza nikusikilize na nikwambie kwamba okay, endelea kufanya. Sawa?
Asa nawaza itawezaje kutokea hivyo wakati nipo na mjomba wangu.
Mjomba yeye anasema, wewe unasemaje? Sawa? Usiache bwana kufanya unachokifanya. Mimi hapa nitakuwa mshabiki wako namba moja kabisa. Show yako ya kwanza mimi ndo nitanunua tiketi kwa hela kubwa mno. Na ni vile tu ambavyo mimi sina uwezo na muda mrefu sana sija kwenda Dar es Salaam, lakini siku nikienda nitahakikisha kwamba talenti yako nitafutia suluhisho. Sawa?
Asante sana kaka.
Usijali bwana. Unajua maisha yana changamoto nyingi. Kuna mafanikio ya mwanzo, kuna mafanikio ya kati na kuna mafanikio ya mwisho. Kuna mtu mmoja anaitwa Colonel Sanders ambaye yeye ni founder na owner wa KFC, Kentucky Fried Chicken. Mnamo mwaka 1969 huko alikuwa ni mtu ambaye hana bahati yoyote na kila aliyokuwa analifanya alikuwa alifanikiwi. Yeye alifanikiwa akiwa na umri wa miaka 60. Nimekupa historia fupi tu kwamba unapopigwa mawe, unaposema vibaya, unapofanya jambo aliendi, si wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kukaza. Si umeelewa? Sasa una kazi ya kufanya, nakupa assignment, kazi maalum. Kuchagua kufanya mziki ukakutoa kimaisha au kuzinungunikia changamoto. Napenda unachokifanya. Acha mimi nielekee kwa mzee Mwinyi hapo. Nashukuru leo nimesikia sauti yako, nimesikia uandishi wako, napenda sana. Usahau mimi ni shabiki wako namba moja utakapotoboa. Sawa eh? Haya, haina shida.
Ninachosema ni cha kweli. Unaona?
Yaani wewe mzee. Kwa hiyo kunisimamisha kuanza kuongea lengo lako ni hilo.
Unajua kijijini hapa nimeangalia, lakini kile kiangalia tu mtoto mwenye maadili, mtoto mrembo nzuri, nakuona wewe. Sasa ndio maana nikasema nikwambie ukweli kutoka moyoni, wanataka wewe nikuoe. Unaona? Mtoto mbichi kabisa wewe.
Hivi wewe mzee mbona hujiheshimu lakini?
Tabu nini? Na mali kibao, nalima mashamba kule na mahindi, miogo, ufe njaa wewe. Ba. Lainika basi, umeona kuwa ngumu bwana.
Hivi kwa hiyo unavyoniona mimi sinalingana na mtoto wako?
Aba. Ndiyo mnalingana, wewe ndogo na yeye ndogo, mbichi mbichi sawa. Lakini wewe ni halali yangu, si haramu yangu, sababu wewe si damu yangu, umeona? Kwa hiyo wewe ni halali yangu. Nipo kukuoa yani ni kabisa ndio vizuri. Umeona? Si ndugu yangu wewe, au wewe ndugu yangu.
Umeona? Angalia na tabasamu. Tabasamu lako tu linanimaliza kabisa hewa.
Wewe mzee, mimi nakuheshimu ujue wewe. Alafu wewe naona unataka kunivunjia heshima, sio?
Bwana mimi nakuheshimu tayari. Kwani ninavyoongea hapa ninavunja heshima gani? Lakini naongea vitu ambavyo vipo ndani ya moyo. Mimi binadamu napenda pia. Umeona? Kwani nimeangalia ngo binti yule ananifaa. Kwa hiyo nikubalie ba. Sasa kuzurura zurura na kuolewa na mimi bora nini? Kubali uolewe na mimi. Umeona? Utaishi kwa amani. Watakuonea gari wasichana wenzio wote kijijini hapo. Wa.
Yaani wewe uniwe mimi wewe? Hivi wewe unavyodhani hapa kijijini mimi watanichukuliaje?
Yaani tunarudi pale pale. Mimi nimekwambia wewe una sifa ambazo wao hawana. Umeona? Wewe ni mrembo, mtaratibu, una maadili. Sasa ndio maana nikakufuata wewe nikakwambia ndio jiulize kwa nini sikufuata wengine. Hii ni bahati. Wengine wapate bahati kama hii. Ba. Niongeaje unielewe? Nipige kelele mpaka majirani wote wajue. Nakupenda sana.
Jiheshimu. Hii ni wazee wengine bana.
Mimi mbona kuheshimu jamani? Wewe. Jamani, we. Nitakupata we, sio shepo hilo. Nitegemee. Nakupenda tu na nitakupata wewe. We. Mimi ndio Matulanya.